Lakini usomaji wa neno unatakiwa pia kutafakari neno la Mungu. Hapa Beroya tuna vipindi ambavyo vinatuongoza sana katika kuukulia wokovu au neno la Mungu. Jumatano tuna kipindi kizuri kabisa cha neno la Mungu ambacho kinakuaga kila mara saa 11 mpaka saa 12. Hiki kipindi ni cha neno la kukulia wokovu, na hata kuna mafundisho mengine ambayo kama mtu kama wewe uliyeokoka unatakiwa kuyajua, ni muhimu sana, kwa sababu kuna mambo mengine huwezi kujua peke yako, lazima kuwa pamoja, tunatafakari pamoja, tunakuwa na Jumamosi kama jana tulikuwa hapa tunatafakari neno la Mungu. Huwa tunatafakari neno la Mungu kuanzia saa 9 mpaka saa 11 jioni kila Jumamosi. Jumatano tunasoma neno la kukulia wokovu na Jumamosi tunakuwa na tafakari ya neno. Kila mtu anapewa nafasi, tunasoma vitabu mbalimbali, tunakuwa na utaratibu wa kusoma kitabu fulani kwa kupangilia. Tunasoma kila sura na kila neno, tunachambua kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo tunashirikishana, wewe umeelewa nini kwa kusema hivi, wewe umeelewa nini? Kwa hiyo tunashirikishana ili tuweze kulitafakari na neno la Mungu, alafu tujue kile kitu ambacho kinazungumziwa kwenye neno la Mungu. Hiyo ndio namna ya kusoma neno la Mungu. Usome neno la Mungu, lakini pia utafakari.